Na mtazamaji, wakazi wa Mlima Elgon kaunti ya Bungoma wamehimizwa kupanda miti kwa wingi ili kukabili changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Hayo suala ambalo limeonekana kuathiri pakubwa uzalishaji wa vyakula na mazao mengine. Akizungumza baada ya mkutano na baadhi ya wakurugenzi wa vyama vya ushirika kutoka eneo bunge la Mlima Elgon katika kiwanda cha kuambua kahawa cha Mount Elgon Coffee Mill eneo la Chesikaki, Caleb Momanyi ambaye ni afisa kutoka shirika la Rainforest Alliance la kutoa vyeti vya kuidhinisha vyama vya ushirika ili kuuza zao hilo la kahawa moja kwa moja kwenye soko la kimataifa, amehoji kuwa ukataji miti kiholela umechangia pakubwa kushuhudiwa kwa suala la mabadiliko ya tabia nchi na kuwataka wakazi kupanda miti na kutunza mazingira ili kuzidisha mapato na uboreshaji wa mazao.
Kupanda miti hizi za kienyeji ambazo ni rafiki ya mimea kama ya kahawa. Kuna mti ambayo ikifika wakati wa kiangazi kahawa haiwezi kupata jua nyingi, inafanya kivuli. Na kando na hiyo pia tena hiyo mti inasaidia hasa ukiangalia kama hii mti ambayo kwa Kiswahili tunaita mkomari ama gravila, miti aina hizo na zile zingine kama matunda. Siku hizi kuna makadamia, kuna hata avocados. Hizo ndizo vitu ambazo zinatakikana tuweze kupanda katika mashamba zetu. Hata hapa kwa chama chetu kikuu cha Union tuko na nasari kubwa, tumeweka gravila nyingi kwa bed ambayo tunaenda kupatia vyama vyetu vya ushirika ili wakulima wapate hizo miche na waweze kupanda.